Tisona, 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 tisona.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir 'awnaka ya mu'in. Rabbana la tamna'na 'anil 'ilmi bimani'in wa la taqata'na 'anhu biqati'in. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Subhanahu wa Ta'ala, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuingia katika mwendelezo wa darsa yetu ama mwendelezo wa kipindi chetu, ada yetu ni kutanguliza ikhlasi tatu kwa ajili ya kuombea Mungu wazee wetu, mashekhe zetu ambao wametulea na wameyafanya maeneo haya leo yakawa katika sura hii. Hatuna sisi cha kuwaombea isipokuwa ni kuwaombea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila ambacho kizuri na chenye manufaa basi awamiminie katika makaburi yao huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunamwomba Allah thawabu za ikhlasi hizi awapelekee na kuwamiminia mashekhe zetu, wazee wetu na ndugu zetu katika imani ambao wametangulia mbele za haki. Baada ya kusimama darsa yetu kwa kuupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao muda kama huu haukuwa ni muda laiki wa kuwa na darasa kwa masiku yote yale ya 30 na mpaka kumalizika kwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuafikisha tena kwa mara nyingine leo hii kuendelea katika kipindi chetu hiki cha Dini ni Tabia. Huu takriban sasa ni mwaka wa tatu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuyathibitisha yale tunayojifunza kuwa ni yenye kuthibiti katika maisha yetu ya kila siku na yenye kutuongoza kama alivyokusudia yeye mwenyewe Tabaraka wa Taala, pamoja na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulikuwa tumekamilisha kusoma nguzo za swala ambazo ni nguzo 17 kwa mujibu wa kitabu tunachokitumia kujifunza cha Irshadul Muslimin au maarufu kitabu cha Babu. Na tukisema nguzo ni vile vitu ambavyo haikamiliki swala kuwa ni swala endapo hivyo vinavyoitwa kuwa ni nguzo havikutimia katika utendaji wake. Chochote kikikosekana, maana yake haijatimia hiyo kuwa ni swala. Ili iwe swala, lazima nguzo zote zikamilike katika utendaji wake kama vile zinavyoelekezwa. Tulisoma nguzo 17. Ya kwanza ni ikiwa alqiyamu fil fardhi ala alqadir, kusimama kwa mwenye kuweza katika swala ya faradhi. Manake ikiwa afya unayo ya kukuwezesha kusimama na ukaamua kuiswali swala ya faradhi bila ya kusimama, manake umevunja nguzo au umeacha nguzo ya swala.
Na la pili likawa ni an-niyya, kunuia. Unapoingia katika swala lazima unuie unasali swala gani, swala ipi. Kuianza swala pasina kuwa na nia, maana yake hiyo sio swala, haijakamilika. Ukamilifu wa swala kwa mwenye kuweza kusimama ni kuanzia kusimama kwake katika swala ya faradhi, na anapoanza kusali anuie kwa swala ile anayoiswali. Mfano, tumetoka kusali swala ya magharibi, kwa hiyo pakanuiliwa kwamba usalli fardha al-maghribi mpaka mwisho. Ikikosekana nia ya katika kusali kwako, maana yake hiyo sala imepita bure. La tatu tukaambiwa ni takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Maanake pale unapoanza kusali ile takbira yako ya mwanzo ambayo ndiyo inayoambatishwa na nia, ile ikikosekana, maanake sala haujaianza, sala yako haijakamilika. Nguzo ya nne tukaambiwa ni qiraatul Fatiha, ni kuisoma suratul Fatiha ambayo nayo tulisoma kwa upana wake. Suratul Fatiha ni kuanzia wapi mpaka wapi? Sabiul Mathani inaitwa pia, Ummul Kitabi inaitwa Fatihatul Kitabi, yote ni majina ya Suratul Fatiha. Na kitabu kikatueleza vyema mwanzo wake ni wapi, ni kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walillahi alhamdu, tulitosheka kwa kufundishwa na kitabu chetu hiki, hata kujua ile tofauti ya yule anayefunga sala akawa hakusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba usije ukaiga tu kwamba mbona nikisali kwa imamu fulani hasomi na wewe ukaacha kusoma. Kuna ambao hawasomi na kuna ambao wanasoma kwa siri. Anayesoma kwa siri hajakosa, amepata kwa sababu ameisoma, ila tu yapendeza kama ambavyo anavyoisoma yenyewe kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin na kuendelea kwa sauti, basi na bismillah pia isome kwa sauti, ili hata wale ambao hawajajua kama anasoma au hasomi wapate hakika kwamba anaisoma suratul Fatiha kuanzia bismillahir rahmanir rahim. Na tukaelekezwa namna ya kujitahidi kuipata dhadi, walaysa fil fatihati adha, katika suratul Fatiha kuna dhe, bali kuna dhad, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pia tukaelekezwa. Na nguzo ya tano tukaambiwa ni kurukuu, na nguzo ya sita ni ule utulivu unaotakikana upatikane wakati mtu amerukuu. Nguzo ya saba ni kuitadili, yani kurudi kusimama sawa sawa. Hapa napo tukaiona tofauti ya baadhi ya wale ambao wakitoka kwenye kurukuu wanarudi kwenye i'tidali wakafunga tena mikono yao, wakiyafasiri maneno kwamba arrukuu wa huwa an yauda ila ma kana qablahu, ni kurudi pale alipokuwa kabla ya kurukuu kwake. Kabla ya kurukuu alikuwa kwenye kiamu. Hao hao wanawachuoni na wachambuzi katika kututofautishia kwa nini yule anasema kwamba akirukuu akirudi katika i'tidali sio kufunga tena mikono, mikono iachilie tu, kwa sababu mwenye kitabu anasema wa huwa an yauda ila ma kana qablahu, ni kurudi pale alipokuwa kabla ya kurukuu. Hakusema ni kurudi vile alivyokuwa kabla ya kurukuu, kwa maana kwamba kama angelisema wa huwa an yauda ila haithu ma kana qablahu, na kwenye kurudi pale ambapo au vile alivyokuwa sawa, au namna alivyokuwa kabla ya kurukuu kwake, ndiko kungepatikana hilo la kufunga mikono. Lakini mahma kana, rukuu au kurukuu ni nguzo ya sita, ya saba. Kwa maana i'tidal ni nguzo ya saba, lazima aitadili. Nguzo ya nane tukaambiwa ni kutulizana katika huko kulingamana sawa. Nguzo ya tisa tukaambiwa ni kusujudu mara mbili, ukaenda kusujudu mara ya kwanza, ukarudi kikao baina ya sijida mbili, ukaenda kusujudu mara ya pili. Na nguzo ya 10 ni kutulizana ndani ya huko kusujudu. Nguzo ya 11 ikiwa ni kuketi kati ya zile sijida mbili. Nguzo ya 12 tukaambiwa ni kutulizana ndani ya huko kukaa baina sajdataini, kati ya nguzo mbili, yani kati ya sijida mbili. Nguzo ya 13 tukaambiwa ni aljulusu litashahudi alakhiri, ni kule mtu kukaa kwa ajili ya tashahudi yake ya mwisho. Na nguzo ya 14 ni ile tashahudi yenyewe anayoisoma mtu baada ya kukaa katika rakaa ya mwisho, ili baada ya hapo atoe salamu. Ile tashahudi yenyewe, ashhadu an la ilaha illa Allah, at-tahiyatu mubarakat, as-salawatu at-tayyibatu lillahi, salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni nguzo. Nguzo ya 15 tukaambiwa ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumsalia mtume katika hiyo tashahudi ya mwisho. Na nguzo ya 16 tukaambiwa ni assalamu, ni kule kutoa salamu. Nguzo ya 17 ambayo ndio tuliishilia katika darsa ya mwisho kabla ya kuingia kwa Ramadhani, ilikuwa ni atartibu, ni kuuchunga utaratibu, mpangilio, kama ambavyo tumezitaja kuanzia nguzo ya kwanza alqiyamu fil fardhi ala alqadiri mpaka nguzo ya 16 kwamba ni kutoa salamu, ule mpangilio wake kwenda nao vile vile alivyoelezea au vile vile fiqh inavyotuelekeza kufuata ule mpango, ndio nguzo ya 17. Manake ukiuharibu ule mpango umeharibu nguzo ya 17. Ndio anasema atartibu, kuuchunga mpangilio, ay tartibu al-arkani kama dhakarna, ni ule mpangilio wa zile nguzo kama ambavyo tumeutaja kuanzia nguzo ya kwanza mpaka nguzo ya 16. Fa in tarakahu amdan bitaqdimi ruknin fi'liyin, lau aliuacha utaratibu huo kwa makusudi, kwa kutanguliza nguzo ambayo sio mahala pake ya kivitendo, kaan sajada qabla rukui, kama vile kusujudu kabla ya kurukuu. Amefunga swala juu, kama ndo magharibi tunasema, kama tuliotoka kusali muda mfupi uliopita, akasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, akaenda mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, mpaka soma na sura ya pili kama ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alipomaliza, badala ya kurukuu moja kwa moja akaenda kusujudu. Ameacha kurukuu, lakini ameacha kwa kusahau au kwa bahati mbaya ama vipi? Amdan, ameacha kwa makusudi. Ndio akasema fa in tarakahu amdan bitaqdimi ruknin fi'liyin Lau aliacha huo utaratibu kwa makusudi, kwa kutanguliza nguzo ya kitendo, kaansajada qabla rukui, kama vile kusujudu kabla ya kurukuu, batalat salatuhu, sala yake itakuwa imebatilika. Tumeelewa na? Lakini wa intaraka tartiba sahwan, hali ya kusahau kule ameacha kwa makusudi, lakini hapa tunaambiwa ameacha sahwan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, sio kwa makusudi. Na hupenda kutolea mfano zile swala za swala ya tasbihi. Swala ya tasbihi ina vipengele vyake vya kuleta zile tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kwamba ukisimama katika itidali unaleta zile mara katika kiamu kabla ya suratul Fatiha unaleta mara 15. Wengine baada ya kumaliza sura mbili ukaleta mara 10 kabla ya kurukuu, au wengine wakarukuu ndo wakazileta 10. Zote ni taratibu mbili zinatumika. Lakini huyu aliyeleta zile 15 kabla ya kusoma suratul Fatiha na sura ya pili, kisha akasoma suratul Fatiha na sura ya pili, baada ya kumaliza sura ya pili akazileta 10 zile tasbihi kabla ya kurukuu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kasoma mara 10 zile. Alipomaliza akajisahau kama yupo katika kiamu anatakiwa arukuu, na wala alla akazileta zile hali mikono kashaiachia kwa kakurupuka. Alipomaliza ile ya 10 kaenda kusujudu moja kwa moja. Ndio hiyo namna ya kusahau kwenyewe, sawa sawa. Ndio akasema wa intaraka tartiba sahwan, na lau aliuacha ule utaratibu ama ule mpangilio hali ya kuwa ni mwenye kusahau, fama ata bihi ba'da almatruki laghwun, basi kile alichokileta, yani kile kilichofanyika, fama ata bihi, kile alichokileta, ba'da almatruki, baada ya kile kilichoachwa, lahun, ni mchezo, maanake ni kimepita bure. Tumefahamiana vyema? Umetoka katika kiamu, badala ya kwenda katika rukuu ukajisahau ukaenda kwenye sijda, basi kuanzia hapa uliposahau kurukuu hapa ukaenda kwenye sijda, ndio hiyo fama ata bihi ba'da almatruki fahuwa lahun, kile alichokileta baada ya kile kilichoachwa, manake kule kusujudu ilhali ameacha kurukuu, basi kuanzia ile sijda mpaka kuendelea mbele ni sawa sawa na hakuna kitu. Kwa nini? Liwuquihi fi ghairi mahalihi, kwa sababu ya kufanya kwake katika sehemu isiyokuwa yake. Tumefahamiana? Manake yeye alitakiwa baada ya kumaliza katika kiamu chake alitakiwa moja kwa moja aende katika kurukuu. Sasa yeye amepitiliza, mna kwenye rukuu amekwenda kwenye sijda moja kwa moja. Kwa kitendo cha kwenda kwenye sijda moja kwa moja tayari anaambiwa kwamba amefanya mchezo, kile kilichofuatia hakipo katika mipango tena. Tumefahamiana? Fa in tadhakkara almatruka qabla bulughi mithlihi, lau sasa alikumbuka kile kilichoachwa kabla ya kufikiwa kilichokuwa mfano wake. Ameacha rukuu, amekwenda kwenye sijda, akarudi katika aljulusu baina sajdataini, amekwenda katika sijda ya pili, anarudi katika kiamu na anakumbuka kwamba, au yupo katika sijda kule na anakumbuka kwamba nimeacha mimi rukuu katika rakaa hii ambayo nimefikia kwenye kusujudu huku, sawa. Ndio anasema fa in tadhakkara almatruka qabla bulughi mithlihi, lau kama alikumbuka kile kilichoachwa kabla ya kufikiwa mfano wa kile alichokiacha, fa'alahu, basi atakifanya kile alichokiacha. Amefika kwenye sijda na akumbuka nimeacha kurukuu, sheria inamwambia kwamba arudi pale Alipopitiliza anzie pale, kwa sababu akiendelea maana yake kilichokuja mbele chote hakihesabiki, hakina faida. Lakini namna ya tatu akasema fa in lam yatadhakkar, namna ya tatu ikiwa hakukumbuka kabisa, hata ata bimithlihi, mpaka akakileta cha mfano wake, tammat rak'atuhu, basi atatimizia rakaa yake. Tammat rak'atuhu, atatimiza rakaa kwa ajili ya hicho, maana yake sawa, au itakitimizia hiko rakaa yake kamili. Tammat rakaatuhu, rakaa ndicho itakachokitimiza kile kilichoachwa. Watadaraka albaqiya, na atakidiriki kile kilichobakia. Wasajada fi akhiriha sajdati sahwi, na mwisho wa sala yake kabla ya kutoa salamu atasujudu zile sijida mbili za kusahau. Vipi maana yake? Ni kwamba ametoka kwenye qiyamu kapitiliza, badala ya kurukuu kaenda kusujudu moja kwa moja, na amekwenda mpaka amemaliza ile rakaa yake, mpaka anakwenda katika rakaa nyingine, ndo anakumbuka kwamba katika rakaa ya pili niliacha sijarukuu, na sasa ipo katika rakaa ya tatu magharibi, anataka kutoa salamu, ndo tammat bihi rakaatuhu, itakitimizia kile rakaa yake. Manake italazimika asimame aswali tena rakaa kamili kuungia ile rakaa iliyoharibika, kwa sababu ile rakaa haikutimia, na yeye amekumbuka baada ya kuwa kashamalizana nayo ile rakaa. Kwa hiyo ataswali rakaa nyingine kamili kwa ajili ya kile kilichoachwa katika rakaa ile, lakini na mwisho kabla ya kutoa salamu ataleta sijida mbili za kusahau. Sawa sawa. Falau tayaqana fi akhiri salatihi, lau aliyakinisha, alikuwa na hakika maana yake, fi akhiri salatihi, katika mwisho wa sala yake, yakini yake ni juu ya jambo gani? Tarka sajdatin min arrak'ati al-akhira, yakini yake ameacha sijda moja katika rakaa yake ya mwisho. Sawa. Falau tayaqana tarka sajda, lau aliyakinisha kuacha sijda moja min arrak'ati al-akhira, katika rakaa yake ya mwisho, atafanyaje? Jawabu, sajadaha, ataisujudu hiyo sijida yake. Wa aada tashahuda au aada tashahudahu, na atairudia tashahudi yake. Manake huyu ameswali mpaka kufika katika rakaa yake ya mwisho akasujudu, badala ya kuleta sijida mbili, yeye ameleta sijida moja. Amesoma tashahudi yake, anataka kutoa salamu na akumbuka, nimeleta sijida moja mimi hapa, na ana hakika, sio kwamba ana mashaka, ana hakika kwamba amesujudu mara moja. Atafanyaje? Ataleta sijida ya pili. Akishaleta sijida ya pili, anarudi anasoma tena ile tashahudi yake, kisha ndo atatoa salamu. Tuko pamoja hapo? Kwa nini analeta sijida moja badala ya kuleta sijida mbili wakati ameshasoma tashahud? Analeta moja kwa sababu ile moja alishaisujudu tayari. Sawa? Kwa nini analeta tashahudi baada ya kusujudu mara ya pili wakati tashahudi kashaisoma? Ni lile neno la nyuma kule, fama ata bihi ba'da almatruki lahu, kilichokuja baada ya kile kilichoachwa ni sawa sawa na hakuna kitu. Kwa hiyo kwa sababu aliisoma tashahudi katika sehemu isiyokuwa yake, maana tashahudi hamna kitu, imepita bure. Ndio maana analeta sijda ya pili ili akamilishe zile sijda zake mbili, alafu ndio afanyaje? Asome tashahudi kisha atoe salamu. Sawa sawa. Au tayaqana tarka sajda min ghairi al-akhira, au ameyakinisha kuacha sijda katika rakaa isiyokuwa ya mwisho. Ameyakinisha kwamba yeye ameacha sijda katika rakaa isiyokuwa ya mwisho, yani amesali katika rakaa yake ya pili ya sala ya magharibi amesujudu mara moja.
Kaja kukumbuka hilo wakati yuko katika rakaa ya mwisho kwenye sijda, kwamba rakaa iliyopita ni sujudu mara moja tu, afanyeje? Lazimahu rakaatun, kutamlazimu yeye rakaa nzima. Sawa, kutamlazimu yeye kusali rakaa nzima kwa ajili ya ile rakaa ambayo haikutimia. Wakadhaa, na vile vile inshaka min al-akhira, lau kama pia alikuwa na mashaka katika ile rakaa yake ya mwisho juu ya zile sijida zake au ghairiha, au katika kitu kingine, vile vile ataleta rakaa nzima kwa ajili ya vile vile atakileta kile ambacho amekitilia shaka. Maana kama katia shaka kwenye sijida ya mwisho katika rakaa ya mwisho, atasujudu tena ili kuleta hakika na kuleta yakini. Nadhani tumefahamiana vyema. Hiyo ndio nguzo ya 17 ya utaratibu. Mbele akaendelea kusema, akasema wayusannu lilmusalli, na panasuniwa, ni sunna kwa mwenye kusali, ndio wayusannu. Sawa, wayusannu lilmusalli, na ni idama nadharihi, kisha kutazama kwa ila mawdhi'i sujudihi, kutazama pale mahala pake pa kusujudia. Sawa, ni sunna kwa mwenye kusali kudumisha kutazama kwake mahala pa kufanyaje, pa kusujudia. Na hapa ndipo kuna mtihani mkubwa na swala zetu za siku hizi hapa. Wakati mwingine imamu anatoa salamu, unageuka unamkuta mtu kule amesimama yeye kwa ajili ya kukamilisha swala yake, lakini vile alivyosimama anaswali macho yake yote hapo kwako wewe. Anaswali lakini macho yake yote anakutazama wewe, mpaka wewe sasa unakuwa unamuogopa. Fahamiana uzuri. Ni kweli sio lazima, lakini ule usunna wenyewe una maana. Wayusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila mawdhi'i sujudi, kwa sababu kuna faida kule mtu kupatikana kutazama sehemu ya kusujudia tu wakati wa swala, kuna faida yake, hakuna hasara. Ila kutotazama pale ndio wepesi kuingia katika hasara. Ndio ukamkuta mtu anasali akamuona mtu anayeiba. Nyinyi mmemaliza kusali mnajiuliza nani kachukua, nani kachukua. Yeye yuko kule anasali bado. Alipomaliza anakuja kukupeni uthibitisho, kachukua fulani. Wewe umejuaje na wewe ulikuwa unasali? Kumbe vile anasali yeye anakuangalia ninyi, au tukio zima analiangalia. Sasa ukiosha kuwa unaswali kwa staili kama hizo, hata ule utulivu wa swala haupatikani tena. Manake wewe utakuwa ni ule msemo wa Arabu anasema man rakiba farsaini shaqqa fakhidhaihi, mwenye kupanda farasi wawili huchanika msamba. Yaani mmoja uchukua farasi wawili ukawapanda, unaongoza wakupeleke safari moja, lazima ikifika kwenye kona wakaachana njia tu, mmoja anaweza kaingia kulia, mmoja kushoto. Kwa mawili, wewe uondoke na mmoja wao au wewe ubaki katikati, wao watafute njia zao. Sasa na wewe unaposali alafu ile swala yako ikawa imekosekana idamatu nadharika ila maudhi'i sujudika, kukosekana kutazama kwako ile sehemu ya kusujudia, umerahisisha kutolewa nje ya sala kwa matukio yanayozunguka. Tumeelewana? Ndio akasema pa yusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila maudhi'i sujudi wal khushu', na ni sunna kuwa na utulivu, unyenyekevu, watadabburu alqiraa, na kuzingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri, sawa, wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika sala kwa uchangamfu, wa faraghi qalbi, na moyo uliokuwa mtupu, yani moyo usiokuwa na mazonge mazonge wakati ule unasali. Ukizingatia kipande hiki vile kinavyotakiwa na sisi tunavyosali, katika watu 1000 tunaosali jamaa moja, kama wako wanaosali kikamilifu, sidhani kama wanafika hata 10 20.
Sote tukisali ndio wakati wa kukumbuka madeni yetu. Unasali ndani ya sala unakumbuka, yule bwana kweli nitampata nikitoka hapa yule. Unasali sema aya, yule bwana mimi aliniambia nikasali Makonde, mimi adhuri na swali huku itakuwaje? Yaani sehemu ya sala ndio sehemu ya kukumbuka matukio yako. Na kuna watu tuko hivyo au wako hivyo kwamba yake ana jambo lake linamshughulisha, kila akivuta kumbukumbu alikai vyema, anakwenda kutawadha na sala. Ndani ya sala inamjia ile picha yote kamili, anaipata yote mwanzo mwisho. Mtu mmoja aliambiwa siku, alikwenda kumuuliza mtu, bwana, mimi kuna jambo la muhimu, yani kuna nyaraka za muhimu nimezipoteza, sijui nimeziweka wapi, lakini kila nikitafuta, kila nikifikiria sizipati, nifanyeje ili nikumbuke? Akaambia sunna ni kusali, nenda kasali. Ukiwa ndani ya sala utakumbuka. Sasa kibaya zaidi, yule hakumwambia akishakumbuka afanyeje. Yeye kaambia nenda kasali utakumbuka. Akaenda akatawadha, akaingia msikitini kusali. Ameanza tu ile rakaa ya kwanza, amefunga, anarukuu, amekumbuka zile nyaraka ameziweka wapi, basi hata salamu hakutoa. Ile alipokuwa kwenye kurukuu tu pale pale akatoka huyo kwenda kuchukua nyaraka zake. Wakati yule kumbe ilikuwa anatakiwa mwambie nenda kasali, bila shaka utakumbuka ndani ya sala, lakini kamilisha sala. Si tumefahamiana? Nenda kasali, sawa, ni kweli kwamba umepoteza jambo, kumbukumbu, unataka jambo ni sunna kusali, utakumbuka. Nenda kasali. Ukishakumbuka ndani ya sala yako, hakikisha unaikamilisha swala yako. Ukitoa salamu ndo nenda katika jambo lako. Yeye hakumwambia hilo, yeye akamwambia nenda kasali utakumbuka. Kwa hiyo aliposali kwenye kurukuka, kumbuka nyaraka ziko wapi, pale pale katoka mbio. Sala haikukamilika, kakimbilia kwenye nyaraka zake. Kwa hiyo sehemu ya swala ndio sehemu ya kuvuta mafaili yetu. Umefahamiana vyema? Sasa ili kuepukana na hilo na kutoruhusu mazingira ya wepesi kulirahisisha hilo, ndio ukaambiwa kwamba katika moja ya sunna, pale unaposali hakikisha macho yako yanatazama sehemu ya kusujudia kwako. Ukiwa na utaratibu huo, sala yako asilimia kubwa itanusurika na kuharibiwa. Lakini kama unasali huku unaangalia mbele hivi, Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kauthar wa lirabbika wanhar. Mwisho wa siku sala yenyewe inaharibika, kwa sababu vile unavyotazama tazama, Ibilisi naye anachukua mwanya ule ule, atakuja kukutulizisha jicho lako katika kitu ambacho wewe ni raha kukitazama. Sawa sawa, au atakupeleka kwenye kitu ambacho wewe unachukia kukitazama, kwa kule kukutana nacho kikakuharibia utulivu wote wa swala. Ndio pale ukakuta mtu katika swala inakutokea hata wewe mwenyewe unasali, lakini ndani ya swala yako unaweza ukairudia sura mara tatu juu na kwenda wapi unatoka wapi. Nini kinachokurudisha? Kwa sababu mawazo yako yameshatolewa nje ya swala. Inna a'tainaka haiishi, aya zake ziko tatu tu, lakini kwako haiishi. Au kasoma suratul kafiruna isiyokwisha hiyo, wala antum aabiduna ma a'budu, kila saa narudia hapo hapo. Nini kinakurudisha? Kwa sababu macho yako yamehangaika hangaika kukutana na kitu ambacho hakiyapendi. Kwa hiyo kuchukia kule, ukachukia kiasi kwamba mpaka kwenye swala tena ukawa ushatolewa huko. Watu wa mpira simpo mwanani, mwenzio ndo kashachukua ubingwa tayari. Uona swali na misikiti yetu watu wanavaa jezi wanazozitaka zote zinaingia huko.
Kwa hiyo kuangalia angalia kwako kwa kutaka jezi ya mwenzio ambaye ndo akachukua huo ubingwa, ushachukia kwamba yeye ndo pale, akili yako inahama haraka. Sasa ana bahati huyu, yaani mimi kaniwini katika ile game fulani ile nikashinda ile tu, mimi saizi ningekuwa oya oya, kuna swala tena hapo. Kwa ni vitu vya sunna, lakini ni vitu vya lazima, kwa sababu vinatusaidia kuzilinda swala zetu. Watadabburu alqiraa, na kukizingatia kisomo. Tunasoma Qur'an lakini hatuizingatii. Wengine wakalisema hili, muulize anayeswali baada ya kumaliza swala yake kutaka kujua kisomo amekizingatia au ameswali kweli au hajaswali. Muulize baada ya kutoa salamu, raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha ulisoma nini? Au kama ndio swala ya sauti, imamu kasoma sura gani baada ya kumaliza suratul Fatiha raka ya kwanza? Hatakujibu. Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha kasoma hii sura nani hii? Hii bwana, hii bwana, hii. Hii iko katika nani bwana, katika juzuu, katika msahafu hii. Kwani kuna sura ipo katika nini? Sura ipo katika msahafu tu. Kumbukumbu haiji tena. Maanake huyu kasali na mafaili yake kichwani tele anayo. Lakini wakwambia kwamba mwenye utulivu katika swala yake akiswali anakumbuka hatua baada ya hatua kwa mazingatio, kwa sababu alikifanya kwa umadhubuti wake. Tumeelewa na uzuri. Kwa hiyo watadabburu alqiraa, na kukizingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri pia katika maeneo ambayo zile dhikri tumeelekezwa katika zile nguzo zetu 16. Kuna sehemu za subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kuna sehemu za subhana rabbiyal a'la na nyinginezo zaidi ya hizo. Lakini pia wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika sala kwa uchangamfu na moyo usiokuwa na mazonge mazonge. Unapoingia kusali, hakikisha moyo wako uwe mkunjufu, ipende ile swala yako. Usiswali kwa miayusho miayusho kama umelazimishwa. Usiswali kwa kuhisihisi. Mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuhadithia, anasema mzee wao alikuwa ni mkali sana katika masala ya utekelezaji wa ibada ya swala. Basi moja katika masiku alirudi nyumbani saa 11, mzee wao baba yao, Mungu amrahamu, saa 11 jioni amerudi, akakuta anacheza mpira. Kwa hofu aliyokuwa nayo mzee, sio kawaida yake kurudi muda ule. Dinga tena amerudi, imekuwaje tena? Naye kaingia kwa ile haiba ya ubaba. Hey, vipi hapo? Wakampokea begi kupeleka ndani. Ampokea begi, akauliza, mbona unacheza mpira sasa hivi? Mmeswali magharibi nyie? Akajibu tushaswali. Hiyo saa 11 anakuta wanacheza mpira, yeye kamstukiza tu. Mbona mnacheza mpira sasa hizi? Mmeswali magharibi nyie? Akasema yeye tushaswali. Akasema ah, pumbavu, hamjaswali asiri nyie. Nendeni mkaswali. Nini maana yake? Kama hapo ulipo umeswali magharibi, afu mtu akustukiza tu, bwana Aisha tayari tushaswali, utamjibu nini? Bado, kwa sababu yakini magharibi umeiswali, Aisha bado hujaiswali. Lakini kama ndio umekuja hapa hujaswali, ulipoingia ndani na pengine kuna mtu anakujua wewe ni khamsu salawat, haupitishi kipindi, au pengine uliongea na mtu kaambia mimi nimeswali nilisa magharibi, wewe uko wapi? Ah, basi tukutane hapo swala ya Aisha, hamna neno. Unaingia msikitini pale unamkuta naye yupo ndani na anakuona unavyoingia, kusema la haula, sijaswali magharibi na huyu bwana naye yuko pale ananiona, nikisema ni swali hapa maana yake nimemuongopea. Ukaamua uzuge nawe ukaya. Kwa hiyo umekaa hapa tunapitia darasa yetu, akatoka mtu ghafla akakuuliza tu, hivi Aisha tayari bado? Akamwambia Kwa sababu hujaswali magharibi yenyewe. Kwa hiyo alikuwa astukiza kama mmeswali magharibi, akaambia tushaswali. Akasema nyinyi hata alasiri hamjaswali, kwa sababu ingelikuwa wameswali alasiri. Alipouliza mmeswali magharibi, magharibi bado tumeswali alasiri, kwani muda tayari. Na ndio tekniki nyingi ambazo watu majumbani pia zinatumika kwa baba na watoto wake. Sema kweli, la sivyo nitakucharaza. Umekula ujala. Sasa kama umekula lazima ujichanganye tu. Asijala. Apia kwa Mungu wako. Kweli sijala. Nasema nitakutandika nikigundua unaniongopea. Kweli nimekula. Kwa hiyo moyo uepukane na mazonge, ili unapoingia kusali uwe unaiswali swala kweli hili. Kwa sababu moyo ukiwa na mashaka mashaka na mabalaa, utaswali nia ya swala yako ni magharibi, lakini swala utakayoswali inaweza kuwa swala ya alasiri, kwa sababu moyo na mazonge. Wengine swala zetu zinalindwa kwa kule kuiwahi takbira ya imamu. Yaani kuna watu swala zao wao ili wazipatie wamwe takbira ya imamu tu, ikikosa ile tu mashaka matupu. Wewe unaona unaweza kunapenda jamaa kuwahi anavyoanza anze naye, lakini kumbe mwenzio yeye anailinda swala yake, anajua akiikosa pale mwanzo shughuli imempata, hataweza kukamilisha tena. Kwa hiyo ni sunna unapoingia katika swala kuwa na moyo mkunjufu tena wenye uchangamfu. Watatwilu qiraati al-ula ala thaniya, na kurefusha kile kisomo cha sura ya pili baada ya suratul Fatiha, ukirefushe katika rakaa ya mwanzo kuliko rakaa ya pili, ni sunna. Swala za sauti magharibi, isha, fajri, refusha rakaa ya mwanzo, rakaa ya pili iwe fupi. Haina maana kwamba rakaa ya mwanzo iwe dakika 10, rakaa ya pili dakika 7. Chochote utakachokisoma wewe, lakini kitofautiane mizani baina ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Tulikuwa na imamu mmoja sisi kwetu huko mwezi wa Ramadhani, wakati tunakuwa kuwa, yeye alikuwa ni imamu special Ramadhani, tena swala ya magharibi, yani magharibi tu yeye ndio imamu wao. Alikuwa akiswalisha vipi yeye? Magharibi ikifika ile bakishaadhiniwa watu wanafungulia fungulia, huyu kanyatende, huyu uji, huyu sijui kitu gani. Kakemiwa swala ile tabia ya kila mmoja kuwahi karibu na bakuli lake la futari au kuwahi na mlango wa kwenda kufutari. Wakati mwingine hata maimamu wetu miaisho pia wanazo hizo. Kama ndio tena kuna mwaliko wa futari tena, anaona nikichelewa kule nitakuja kupata tupate sote huko. Sasa imamu yule akawa ndo anaingia kuswalisha magharibi. Basi alikuwa akiingia kuswalisha magharibi, sura yake ni inna a'taina qul huwallah, inna a'taina qul huwallah. Mmoja katika masiku yule bwana akapata dharura, hakuwepo. Panakimiwa magharibi, maimamu wengine kila mmoja anamsakiza mmoja, kaswalishe wewe, kaswalishe wewe. Kidume kimoja kikaingia mbele kaenda kuswalisha. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, watu amin. Hata hakuwapa pumzi ya watu kusoma suratul Fatiha, kainue bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Allahu akbar. Watu subhanallah, yeye hata habari yake, samia Allahu liman hamida. Kaenda kasujudu mpaka chini, raka ya kwanza, sijida ya pili, karudi juu raka ya pili. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Watu amin. Inna shanika wal abtar. Allahu akbar. Watu wakaelewa, kumbe ni raka ya kwanza alikusudia. Mara mwanzo alijua kwamba alivyorukuu kasahau kumalizia ile aya ya mwisho, kumbe yeye kakusudia ile sura moja igawanye. Kwa raka ya kwanza akasoma aya mbili, raka ya pili kamalizia aya ya tatu karukuu. Alipomaliza mzee mmoja akamwambia, kweli tunawahi kufutari baba, lakini kwa imamu wewe hapana. Mwisho na mwanzo leo tusikuone kwenye kibla chetu. Kwa hiyo tulipoambiwa urefushe raka ya kwanza kuliko raka ya pili, haina maana raka ya kwanza ufungue amma tena unafungua mijaladati ya msahafu iko wapi, unasoma aya mpaka watu wanajiuliza hizi aya iko juzu ya ngapi hizi? Yaani maana hazipo hata katika mazoea.
Kuna wakati kwa hii tabia yetu ya kuisoma soma Qur'ani Ramadhani hadi Ramadhani, unakutana imamu wakati mwingine anasoma aya mpaka hii Qur'ani kweli? Kwa sababu umesoma kusoma Yasini juzu amma ndo uzoee Yasini, mtu amekuja na zinguo lake unamzingua. Kama ni madrasa unasomesha watoto hizo sura ndogo ndogo, kwa hiyo msahafu katikati mpaka Ramadhani ijayo, kwa kufuata mzee mmoja, bwana unisomee khitma ya mzee wangu au ya kijana wangu, ndio unasoma tena kwa uvivu. Na kama siku hizi kuna usomaji wa khitma kwa kuaminiwa, mtu anakuambia tu imam, bwana khitma ya mzee wangu bwana, nakuachia wewe jukumu bwana. Hamna neno, hamna neno. Anakuachia wewe usome unavyotaka nyumbani kwako, siku ya kuhitimisha na kwenda kwako kuhitimisha. Tofauti na zamani ilikuwa khitma hizi zinasomwa katika majumba. Kulikuwa na maana nyingi sana. Kwanza, kupatikana kule kusomwa kweli Qur'an. Tumefahamiana? Na wazee wetu wa zamani walikuwa wao wakienda katika zile nyumba kusoma zile khitma na misahafu, unakuta mzee na msahafu wake ameutia katika mkoba wake, ana ratiba yake kabisa kwamba huyu saa 4 asubuhi anakwenda katika nyumba fulani atasoma pale nusu saa yake, akitoka pale saa fulani nyumba fulani hivyo. Baada ya kizazi cha wazee kikaja kizazi cha vijana hapa katikati. Subhanal Malik. Nilishuhudia siku moja, wakati ndo hayo mazingira ya watu kusoma Qur'ani majumbani yanaishia mwishoni. Kijana amekwenda kusoma Qur'ani katika moja ya nyumba, wenyewe wakiita buyuti buyuti, buyuti, una buyuti ngapi? Na buyuti tatu. Na buyuti ngapi? Ah, na buyuti tatu. Maana nyumba za kusoma Qur'ani juzu moja kila siku mpaka Ramadhani inakwisha. Basi pashashuhudiwa na mwenyewe shamshuhudia mtu anakwenda kusoma mahala, ameingia na muona kile mimi kilichonipeleka pale jirani ninachokifanya sijamaliza, tayari ametoka. Fikra yangu kwamba ameingia hakuwakuta wenyewe, kwa ametoka, labda atarudi baadaye. Mara namuona baada ya muda mwenye nyumba ile anatoka, kwa sababu nafahamiana naye, nikamwambia basi umepisha, ulikuwa umelala nini? Akanambia kwa nini? Nikamwambia amekuja nani yule fulani kusoma, lakini mbona ameingia kisha ametoka, ina maana hakukukuta. Akasema kasoma. Akamwambia kasoma. Akamwambia si fulani. Amesoma kwa dakika zile 5 sijui 7 amesoma. Akasema amesoma juzuu ya leo au amesoma nini? Asa amesoma juzuu ya leo. Yule bwana yuko faster, yule bwana akija hapa yule. Sema hata sio Qur'ani ya staili hiyo. Maanake alipoingia tu, yani hata ule ubani uliowekwa mwanzo ule haujaisha kutoa moshi, ikashamaliza kusoma juzuu nzima ile. Wewe unasikia B. Yaani mtu anaanza anasema bismillahir rahmanir rahim, al-Fatiha. Mama kesho basi tutakuja shehe. Hii Qur'ani hiyo Qur'ani gani? Katika usomaji wa Qur'ani kuna kanuni na sheria zake. Lilharfi mizanun fala taku taghiya, kila herufi na mizani yake, usije kuwa ni mpondaji. Maanake usitwange twange Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum qul la ta'tadhirun. Taratibu tu. Qur'ani na misahafu yetu hii, chapa za Lebanon, chapa za Madina, chapa za Misri, za Saudia, juzuu moja ni karatasi 10, maana yake ni sawa sawa na kurasa 20. Kwani kurasa mmoja wewe ukitumia dakika yako moja, ina maana juzuu moja unatumia dakika 20. Umepoteza nini wewe kutumia dakika 20 kusoma juzuu moja? Lakini mtu unakutana naye juzuu moja anasoma dakika 5, unajiuliza huyu kasomaje somaje? Sasa sikwambii siku hizi ndio Qur'an zenyewe kila mmoja anasoma huko kwake, siku ya Eid anakuja kuhitimisha tu pale, ndio balaa zaidi. Ni wachache wanaosoma kweli. Kwa hiyo Qur'ani ina namna yake ya usomaji.
Ukizingatia namna yake ya usomaji, hata ile tadabburu alqiraa fi salah itapatikana, lakini usipoizingatia mtihani. Sawa sawa. Ndio akasema watatwilu alqiraa, na kurefusha kisomo cha alula, cha rakaa ya mwanzo, ala thania, kuliko rakaa ya pili. Wa dhikru ba'daha, na kuleta dhikri baada yake, maana yake kuleta dhikri baada ya swala. Mashaka mazito haya. Ni sunna kuleta dhikri baada ya kuswali. Misikitini leo tunaoswali jamani, wengi wanaofanya dua ni wachache, na kuna watu dua hawaombi kabisa, wao ni bid'a. Yaani baada ya swala kukaa kuomba dua ni bid'a kabisa, haramu, haifai. Kila mmoja ajiombee mwenyewe, lakini akikwama anakuja kwa imamu, imamu ikhlas tatu. Si kila mmoja ajiombee mwenyewe, unataka nini tena huko? Kuna mambo katika maisha yako wewe, njia ya kuyakwamua ni zile dua tu za baada ya swala. Hakuna hata mmoja asiyohusudiwa, hakuna hata mmoja asionewa kijicho katika mambo yake, maisha yake. Hata kama unakula dagaa, kuna mtu pia ananung'unika, kwa nini kila siku unakula dagaa? Hata kama wewe kila siku unakula wali maharage tu, na wali wenyewe ndio huu mchele tupate sote kilo 1500. Maharage hayajulikana kama yameungwa au yamechemshwa tu. Lakini ile kwamba watoto wanakula wali na maharage nyumbani, kuna mtu jirani yako naye anakuonea kijicho, kwa nini kila siku anakula wali? Kwa hiyo hakuna kusudiwa. Kinachokulinda ni nini? Ni zile nyiradi ndogo ndogo tu, adhkari zile ndogo, dua kabla ya kuingia chooni, dua baada ya kutoka chooni, dua wakati wa kuvua nguo, dua wakati wa kuvaa nguo, dua wakati wa kuingia sokoni, dua wakati unatoka, dua wakati unaingia msikitini, dua wakati unatoka msikitini. Hizi hizi. Baada ya swala ukakaa subhanallah, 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 subhanallah. Zinatengeneza mambo mengi sana katika maisha yetu, mengi mno. Kuna mwingine baada ya swala anatoka haraka yeye, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Ile salamu ya pili hata haijakamilika vyema, ikashainuka. Aliwahi kuniuliza siku moja baada ya kuweka mlango pale, ule mlango wa kutokea nje wa mbele pale, aliwahi kuniuliza siku moja tena, huyo alioniuliza hata sio Muislamu, kama rafiki yangu tu, tuliwasiliana, nikamwambia nipo Kariakoo, kwa sababu sinakuja na jambo nataka tuonane tuzungumze. Siko pale msikitini pale, nasema pale pale, basi nakuja. Yule bwana akaja muda ambao tunaswali, ananifahamu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, sauti yangu anaijua, anaisikia. Amekaa nje hapo ananisubiri. Baada ya swala, salamu alaykum warahmatullah ya kwanza, ya pili, anatoka, watu wanatoka mlangoni. Nilipoonana naye baada ya kumaliza ratiba za huko, akaniambia, yule aloswalisha leo unafanana naye? Nikamwambia nafanana naye. Akasema yeye, wewe umemuona? Ambaye nimemuona. Kwani uliingia ndani wewe? Akasema si nilimuona ametoka mlangoni pale baada ya kutoa nini salamu yenu ile. Yaani nini maana yake? Yeye amekaa pale nje ananisubiri mie. Kwa hiyo baada ya salamu ya kwanza, salamu ya pili, kamuona mtu pale ametoka na kanzu imenyoka vizuri na kofia imependeza pale, baada ya salamu tukatoka. Akili yake yeye ule mlango ni wa imamu. Kwa hiyo kajua kwamba yule aliyotoka pale ndio aliyeswalisha. Manake ule uharaka wenyewe wa kumaliza swala na kufanyaje na kutoka. Nikamwambia mimi ndio niloswalisha. Ambia sio bwana. Oh. Nikamwambia ndio niloswalisha. Ambia hapana bwana, umefanana naye bwana. Mimi nafikiri nakujua na sauti yako najua, lakini nimefanana sana.
Aliponisimulia nikamwambia hawa wanaswali mlangoni huku wanawahi kutoka. Sasa unakutana mtu hivyo na mwingine mpaka mnazongana mlangoni pale, wewe nyinyi mnataka kuingia swala ishaisha, yeye anataka kutoka, mnapigana vikumbo. Basi wewe utaingia huku utatawadha, utaswali, ukamaliza kuswali kutoka nje na kwenda kumkuta wapi? Kwenye kijiwe anapiga story. Yaani spidi yote ile kumbe na wewe kijiwe ni kupiga story. Ukimuuliza utakwambia kwamba bid'a dua, bid'a dua. Kumbe zile dua za bid'a zile ndizo ambazo zinamkwamisha katika mambo yake. Kila akienda kwa kikwama anarudi, imam bwana, mambo hajakaa vyema bwana, alam nashrah bwana, imam bwana, hali bwana sio hali bwana, leo bwana afanya dua yote bwana waumini. Sasa ukikwama unakuja kutaka dua kwa imamu wa kuombea kwa waumini, lakini zile tu baada ya sala katika taratibu za nyiradi huzitaki. Wewe kila siku utakwama tu. Bwana mmoja alihudhuria katika darasa, kisa maarufu tunakisemaje hicho, katika darasa ya fiqh kama hivi kahudhuria, Sheikh anasomesha akawa anaelezea faida za nyiradi za baada ya sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi anaelezea thamani haya maneno ya subhanallah, alhamdulillah, namna gani inajaza mizani hasanati ya mtu. Kwa hiyo kaelezea shekhe akasema, msiache kusema zile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar baada ya sala, msiache, zina faida zile. Mtu akauliza miongoni mwa faida zake ni zipi? Akamwambia ukisema subhanallah moja umepanda mti mmoja peponi. Maana subhanallah 33 umepanda miti mingapi? 33. Walhamdulillah miti mingine 33. Allahu akbar miti mingine 33. Kwa hiyo wewe katika sala yako moja ukipiga zile nyiradi ule mzunguko wa tasbihi mwanzo mpaka mwisho ule, umepanda miti 99 katika siku mara tano. Faida kubwa hiyo. Mmoja katika watani zake akamwambia, Sheikh samahani, hiyo pepo ndugu yangu sitakuwa pori tena. Mimi miti 99, huyu 99, huyu 99, huyu 99, huyu 99, 99. Mimi 99 mara tano maana yake. Ya alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, huyu pia hivyo. Hiyo pepo ndugu yangu sitakuwa pori tena saizi hiyo. Akaambia na mitaimbo ya kuingoa hiyo miti pia imejaa tele. Akamwambia wakati huu umepanda miti 99 adhuhuri, wakati mwingine umeipanda hapa ndani miti mingapi? 99, si ndio? Baada ya kumaliza swala ya dhuhuri ile, hujafika hata kwenye ule mlango wa kuvaa viatu, yote ushaingoa. Maka umemaliza swala na dua, baada hapo ukachukua simu yako ukafungua. Hatari. Unaangalia kulia kushoto, utafuta engo ambayo mtu hatakufuatilia na simu yako. Na mwingine tena ukamwona anapunguza mwanga wa simu, na simu badala ya kuweka hivi na kwa hivi. Kuna miti 99 ipo hapo? Hakuna. Maana ni madhambi matupu anayoyafanya pale. Sasa tunaishi katika maisha ambayo tunaondoshewa mazingira ya kupata thawabu na tunatengenezewa mazingira ya kupata dhambi zaidi. Ni mtihani mkubwa sana. Nyiradi hizi ni kitu muhimu sana baada ya swala, zipendelee sana, kwa sababu ulimi wako namna unavyokuwa mbichi kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, ndio mambo yanavyokwenda vyema. Lakini ukiacha tu kwamba ni bid'a, ni bid'a, ni bid'a, mtihani. Na yale tunayosema mara zote kwamba haya mambo kila mmoja na mzigo wake na kila mmoja na fungu lake la thawabu. Jadidi safina fa inna al-bahra amiq, akthir min az-zadi fa inna as-safara tawil. Weka akiba nyingi, safari ni ndefu. Kila mmoja huko anapokwenda na lake la kujielezea. Wewe ukijiridhisha kwamba nyiradi hazifai baada ya sala, sawa, muache alojiridhisha inafaa, endelee kufanya.
Tatizo liko wapi? Hamna tatizo. Lakini wewe hutaki nyiradi baada ya sala na bado pia unawakataza watu nao wasifanye. Mwisho wa siku unawakataza wasifanye nyiradi, lakini unawaacha wakae kwenye vijiwe kuongopeana, na vijiwe vingine havina hata stara, havijachunga hadhi na heshima, havijachunga zile adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliyokataza masahaba kukaa vijiweni, iyyakum waljulusu ala turuqat, aliwaambia msikae vijiweni. Masahaba akamwambia wama lana la budda ya Rasulullah natahadathu fiha na kadhalika, sisi hatuna namna isipokuwa ni kukaa humo, kwa sababu ni maeneo ambayo tunapiga stori mbili tatu na kubadilishana mambo ya hapa na pale. Mtume aliwaambiaje? Akaambia ikiwa hakuna budi ila kukaa, fa'atu tariqa haqqaha, basi zipeni njia haki zake. Ghaddu albasar wa kafu aladha, fumbeni macho yenu, yani kuweni vipofu katika vijiwe vyenu, kuweni mabubu, maana yake ondosheni matatizo na uchafu. Lakini leo tukikaa vijiweni sote au 99% imekuwa ndiyo mambatu shari, yani ndiyo machimbuko au chimbuko la shari na matatizo. Wakati tunaambiwa tukaa vijiweni tufumbe macho, si ndio tunayafungua macho na darubini hasa. Na kama mtu tunapiga naye story, ghafla unamuona kageuka huku, wewe ukimwangalia alichogeuka nini huone alichogeukia. Vijana wanaita ametanguliza mpira mbele. Maana yake nini kutanguliza mpira? Yaani kamuona mtu anakuja huku, kamshughulisha akili yake, hiki chombo hichi hatari hichi. Sasa anakuja maeneo ya huku, lakini kila akisubiria sasa, huyu akifika hapa ndo nikigeuka mimi, maana yake ninageuka kumwangalia yeye. Na mimi nimekaa na watu wa heshima hapa, nifanyeje? Ndo anatanguliza mpira mbele, anaanza kugeuka yeye. Maana mbele nishamuona, nyuma yupoje? Kwa atajipigia simu, naam, hapo hebu ngoja, kuna kelele, ngoja sogea mbele kidogo. Anasogea mbele ili yule apite. Sasa omba Mungu akati amesogea huku ili yule apite amwangalie vizuri, yule kakunja kona hapa. Si mfano hapo nje sina kijiwe kwamba umekaa unaangalia Msimbazi kule barabarani, kimekuja chombo cha hatari. Kwa hiyo wewe unatanguliza mpira mbele ili mradi umuone vizuri atakapogeuka na nyuma pia. Si ndio unageuka unaangalia huku, kwa mwisho wa siku unajipigia simu. Akili yako inakwambia huyu ananyoosha. Kwa hiyo unaongea na simu mpaka unavuka barabara unasimama pale. Kwa kina bwana tuzauzia dawa kwa kina Laana, au kule kwenye juisi za miwa umesimama kule unazuga ili mradi ukione kile chombo vizuri. Unasogea huku ili apite umuone vizuri, kumbe mwenzo kakunja hapa kaenda huku. Sasa ile tabu unaoipata huko hajafika. Mwisho wa siku na kaza kugeuka nyuma, yuko wapi yuko wapi, kumuuliza mtu unashindwa, maana mbona anapepea huku kwa mbali. Tabu ya nini yote? Sasa tunakatazana nyiradi misikitini, lakini hatuzuiani hayo ya vijiweni. Misikiti yote na vijiwe nje, misikiti yote ya kwetu na isiyokuwa ya kwetu. Hakuna msikiti ambao hauna kijiwe, hamna. Naangalia na namna Ibilisi na shetani anavyocheza na matumizi ya hisia zetu. Misikiti yote ina biashara za kula kula nje, misikiti yote. Yaani kila msikiti ukienda lazima kuna mtu anauza mishkaki, tende sijui hizi, lazima dawa dawa hizi. Misikiti tutakuta hivyo vitu. Kwa hiyo maana yake vile vyakula vitatumiwa na sisi na wasiokuwa sisi pia, lakini ni moja ya sababu ya kufanya wewe upoteze muda wako pale, ukae pale. Ile kukaa utaona vinavyoona na sivyo onwa. Ni wangapi ambao wanaficha au wanafumba macho yao kwa kupita visivyotakiwa kuviangalia? Kuna. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaswali, mambo hayaendi, kila siku tunaomba dua kwa imamu. Kumbe kuna dua tu wewe ukizishiriki mwenyewe zinanyoosha mipango yako. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swali katika nyakati zake. As-salatu miftahu kulla khairi. Vile ukiswali baada ya sala ukaomba dua ukasoma dua zile, mambo yanafunguka.
Ikatiwa Fatiha pamoja, ukanyosha mikono, Rabbana atina fid dunya hasana, amin amin amin. Hawakusanyiki watu 40 kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa watu wote 40 hawa dua yao haikubaliki, haiwezekani. Katika kila 40 yupo ambaye wakati ule ndio wakati wake, yaani ndio kismati chake kile, kwa tutasafiria nyota yake. Sasa sisi tunakataana, kila mmoja ajiombee mwenyewe, kila mmoja ajiombee mwenyewe. Ni sawa sawa na masala ya kwenda kuzika. Akifa mmoja wetu tutamuosha, tutamkafini, sawa, lakini hatutosoma khitma ile kugawa juzuu kwamba kila mmoja achukue juzuu tusome Qur'ani na mwisho tuseme Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu, hatutofanya. Tunaelewana vizuri? Na siku hizi staili ya kupeleka misiba msikitini ndio imerahisisha hilo jambo. Tutasalia Maamur, tunazika Kisutu. Ukienda pale Maamur, maiti au mwili uko ndani pengine unaandaliwa, watu wamekaa nje wanapiga stori mpaka muda wa adhana, mpaka adhina tunaingia tunaswali. Baada ya kumaliza kuswali tu jeneza linaitwa pale, tunaswalia, tunakwenda kuzika. Maanake hatuna hata muda wa kukaa chini kusoma Qur'ani kwa ajili ya kumwombea maghfira nani marehemu wetu. Ajabu, hatufanyi khitma lakini tunamswalia. Ndio ajabu hiyo. Swala maiti tunaswali lakini khitma hatufanyi. Kwani swala maiti ile ukiswali wewe unasoma nini? Swala ya maiti swala ni takbira, zinakuwa ngapi takbira zile? Zinakuwa nne, si ndio? Ukishafunga pale salli ala hadha almayit, unafunga, si ndio? Takbira ya kwanza unasoma nini? Suratul Fatiha, sawa sawa. Takbira ya pili unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya tatu unafanyaje? Unamwombea dua maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Unamwombeaje dua wakati dua zimfikie, thawabu zimfikie? Tofauti ya hii takbira ya tatu tunachokifanya pale na kile cha kukaa chini kabla ya kumsalia tukapeana juzuu tukasoma Qur'ani, alafu kisha tukasema Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu ila fulani bin fulani, tofauti yake ni nini? Tena hili basi la kupeana juzuu ndio lilikuwa na nguvu, maana tunasoma Qur'ani, tunaisoma Qur'ani, lakini pale tunasali takbira ya tatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Unasoma yote pale, unamuombea yule marehemu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbira ya nne, na wewe unajikumbuka, tunasema Allahumma la tahrimna ajrahu, si ndio? Au hatusome? Tunasoma zilivyo, Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake. Kwa nini usiseme Mwenyezi Mungu usininyime malipo yake? Si hakuna kuombeana, tujiombee, kila mmoja jiombee mwenyewe. Tuseme tu Allahumma la tahrimni ajrahu, na wala usiseme ajrahu kamwe. Allahumma la tahrimni ajri, Mungu usininyime malipo, yani ujira wangu mwenyewe, sio ujira wake. Ujira wake tena unataka kazi gani wakati kila mmoja kivyake vyake? Tumehamishwa na tukakubali kuhama. Mwisho wa siku tunajinyima wenyewe zile nafasi za kuweza kupata vitu vilivyokuwa vyepesi vya kuyatengeneza maisha yetu. Kwa dua hizi, dhikri hizi zina maana kubwa sana ikiwa itikadi yako lakini ipo kweli. Lakini kama itikadi yako inayumba yumba, hazina faida. Lakini itikadi yako iko sawa sawa, imesimama vyema na ukazingatia vile zinavyotakiwa, ukasoma kweli, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi patupu. Tumefahamiana? Kwa tupendelee baada ya swala kusoma nyiradi, na wala usije ukawa na fikra kwamba mimi nawahi kutoka bwana pale baada ya swala kwa lazima akisema mtu pale michango michango. Hakuna hata msikiti mmoja ukaambiwa mchango lazima uchangie, hamna hata msikiti mmoja.
Yes, anachangisha, wewe kaa fanya jirani zako. Unaweza kuchangisha na wewe unaondoka zako, shida iko wapi? Lakini tusiondoshe utaratibu wa kufanya hizi dua. Mwisho wa siku ndo haya madhara ambayo leo tunayoyapata na misukosuko ambayo tunaipata. Tiba zimekuwa chache za hakika, badala yake imekuwa wale matabibu sasa ndio wamejaa mitandaoni, waganga wamejaa mitandaoni. Wewe leo toka tuna na ujinga wa mitandao, namna ukijua kujipromote mambo yanavyokwenda, hulali njaa. Mtu mmoja alisema Dar es Salaam ukilala njaa umetaka mwenyewe, kwa sababu kuna uwehu wengi, yani kuna upuzi upuzi mwingi. Wewe toka leo hapa nenda kalale, kafikirie namna ya kupata hela kesho, alafu kurupuka tu kesho. Ukiamka asubuhi kwa machicha ya nazi ukiyachanganya na ubani maka, ukaponda ponda, ukatia katika chupa ya maji, yakilala siku tatu maji yale ukiyatumia yanaondosha nuksi, yanaondosha dhiki, balaa. Lakini katika maelezo yako usisahau kusema yanalinda heshima ya ndoa. Neno hilo ndio linauza sana dawa hiyo. Weka neno hilo tu kwamba yanalinda heshima ya ndoa, alafu kesho kaa pale uze. Hata ukisema unauza 20,000 watu watanunua, kwa sababu kila mmoja mgonjwa. Kwa ni wewe kubuni tu, yaani kama kukuja tu hapo hivi basi ushapata hela. Ndio mji ulivyo. Kuna watu wanahangaika, zile ruti zao za kwenda kwa waganga ni nyingi kuliko ruti zao za kwenda kutafuta hela. Na hakuna watu wanaokula hela za watu bwana kama waganga, bwana, asikwambie mtu. Na wao wanacheza na hisia zako kwa vitu vidogo tu. Yaani wewe unamtengenezea mazingira mganga kuchukua hela yako kwa vitu vidogo sana. Unakwenda kwa mtaalamu, unaambia bwana, mimi nina matatizo, nina mashakili mengi sana. Kwa muda gani? Huu unakwenda mwaka. Nimehangaika bwana shehe wangu, nimehangaika sana ndugu yangu. Nilielekezwa kwa mtaalamu Sumbawanga huko, nimekwenda huko mambo sio. Nikaelekezwa mimi Tabora, nimekwenda kwa mambo sio. Nimeelekezwa sio Kigoma huko mambo sio. Nimeelekezwa sio kwa nani huko, kila ninapokwenda napoteza hela, mambo hayawi. Nikaambiwa wewe unaweza kunisaidia, nimekuja ndugu yangu, hali mbaya. Kumbe wewe vile unavyotaja kwamba nimekwenda sehemu fulani mambo hayakuwa, nimekwenda sehemu fulani, yeye zile anapiga hesabu zile, nauli hapa mpaka Tabora bei gani, nakula likaa siku ngapi huyu, alizopewa dawa alitumia bei gani, na inaonekana huyu hela anayo. Kwa hiyo ukifika kwenye kituo tu, yeye akamwambia matatizo nayo mengi ndugu yangu, makubwa sana. Kwanza unarogwa, mabalaa unayo mengi, una hivi una hivi una hivi. Mwisho wa siku tufanye kazi. Sawa, tunafanyaje? Vifaa tupu 500,000. Ah, sina hela ujue. Nikamwambia sasa basi katafuta hela, ukipata utaniambia. Ukipata utaniambia. Na uso mkavu. Sasa wewe ushajielezea mwenyewe, umehangaika kote huko, unasemaje huna hela sasa? Unapata hela za kwenda kote huko, afu useme huna pesa. Kwa hiyo ushamtengenezea njia, anachukua hela yako vizuri. Baada ya pale na wewe, mtu mmoja alisifiwa juu ya mganga fulani yuko maeneo fulani huko, akaambia kuna mganga huyo kijana mzuri sana, wewe ukipeleka huko mambo yako atakaa vizuri. Akasema sawa bwana, mimi nimehangaika kazi mpaka nimechemka, nipeleke huko. Akapelekwa kwa huyo mtaalamu ili akaombewe Mungu apate nini? Apate kazi. Alipofika pale amekaa kwenye foleni kuingia chumba cha mganga. Alipoingia ndani kumtazama vizuri, kumbe amesoma wote shule. Tumsalie Mtume Muhammad. Kumtazama vizuri, kumbe amesoma wote shule. Mwamba kapambana kutafuta kazi na vyeti huko kafeli. Mwisho siku na tabu ya nini? Kwani kitambaa mita moja si 700 tu cheusi, chekundu si 700 tu. Kaingia dukani kanunua vitambaa, katengeneza mambo yake, kaandika makorokoro yake, kaweka naye mganga. Watu wakija pale wanafanikiwa. Nini kinachofanikisha? Itikadi tu. Yaani uganga ni imani yako tu ndio unapopona. Kwa hiyo mwamba kaambiwa kuna mtaalamu kweli kweli anakuja pale, anaingia ndani atibiwe, anamtazama yule mganga, classmate wake wamesoma darasa moja. Akasema, ndugu yangu wewe mganga umeupata wapi uganga? Akasema, Unaharibu sasa. Wewe chukua namba yangu tutafuta naye baadaye. Uganga nini? Itikadi. Siku moja kuna mtu mmoja alibuni mipango ya kupata hela, mipango ya kupata fedha. Akaenda katika moja ya mji akajitangaza yeye ni mganga, mtaalamu wa tiba, anatibu magonjwa yote yaliyoshindikana, natibu magonjwa yote yaliyoshindikana, na usipopona na kurudishia pesa yako uliyolipa mara mbili yake. Sawa? Na kila ugonjwa tiba yake, yani magonjwa yote nitakayokutibu gharama yake ni 300,000. Kwa hiyo maana yake unanipa 300,000 na kutibia, usipopona na kurudishia 600,000. Mtu mmoja akasema, huo mpango wa kwenda kula huyo, hamna mganga anayetibu magonjwa yote, hapo kuna hela ya bure hapo. Mwamba akatoka na hela yake 300,000 kaenda kwa yule bwana, bwana nimekuja mimi naumwa. Unaumwa nini bwana? Akasema bwana, ninasumbuliwa na ugonjwa wa kupoteza ladha. Mimi sina ladha. Una ladha kivipi? Anaambia mimi ni kila kitu sipati ladha. Sasa ladha, ugonjwa wa kukosa ladha ni ugonjwa gani? Yule bwana akasema basi sawa, hamna neno. Yule bwana akaandika andika karatasi ile, akamwandikia kombe, akachukua na karatasi nyingine akamwandikia namba 6. Akamwambia nenda chumba kile. Akamwambia au ngoja usiende kule. Akamuita, we Daudi. Naam bwana. Akamwambia ita namba 6. Yule bwana akaita namba 6. Namba 6 pale akammiminia kwenye kikombe akampa anywe. Sawa? Yaani baada ya tiba za mwanzo zile, hiyo ndio dawa ya mwisho anampambia, hii ndio testa yetu na dawa yetu ya kuthibitisha umepona au haujapona. Akammiminia kwenye kikombe namba 6 ile, akapewa yule bwana anywe. Yule bwana alipokunywa mikojo. Sasa bwana, si mikojo hii? Akasema kwa unapata ladha, ushapona tayari. Mwamba akalipa 300,000. Sasa mwanamume akachukua 300,000 yangu huyu. Poa, haina noma. Akaondoka. Kafikiria haiwezekani achukue 300,000 yangu yule, lazima nirudishe ile, narudishaje? Siku ya pili kaenda tena. Bwana nimekuja leo. Sema umekuja? Wewe ndio bwana wa jana. Sema nimekuja ndugu yangu. Vipi? Maendeleo? Si jambo. Ule ugonjwa ulishapona ule bwana. Ila umezuka ugonjwa mpya. Unanipa taabu sana. Ugonjwa gani huo? Kumbukumbu. Sina kumbukumbu kabisa yani. Yaani mimi kumbuka sikumbuki. Jamaa sema hamna neno, sisi tupo kazi yetu kutibu kila magonjwa yaliyoshindikana. Magonjwa ya sugu yote tunatibu hapo. Anachukua karatasi anaandika, umesema unaitwa nani? Mimi. Yaani maana ndo anaact kabisa kwamba hana kumbukumbu kweli. Umesema unaitwa nani? Mimi nimesema nini? Au jina lako nani? Akamtajia. Umesema unaumwa nini? Mimi kuumwa. Akamwambia umesema unaumwa ugonjwa wa kumbukumbu. Ndio ugonjwa unasumbua. Akamwambia basi usijali. Yule bwana akamweka pale kwenye kisujada chake, akamsomea somea, akampa makombe akanywa. Baada ya dakika 10 15 akamwambia basi kama kawaida tunafanya hitimisho la tiba yetu inshallah. Kesho kama utakuwa hujapona utarudi ili tufanye kama tulivyokubaliana kwamba kama hujapona tunakupa mara mbili ya pesa uliolipa. Akamwambia sawa, hamna neno. Daudi, sasa naam bwana. Eti namba 6. Akasema hiyo si mikojo ya jana hiyo. Yeye bwana akalipa na 300,000 ya pili nayo imekwenda. Alipotoka nje akasema watu wamejipanga kula hela zetu, sirudi tena. Sasa ndio mji ulivyo. Kwa hiyo kuna watu wamejipanga wao kuchukua hela yako, yaani huna mbinu ya kuepuka. Usalimiki. Sasa utasalimikaje? Ndio hizi dua baada ya swala, kaa uombe dua. Mikusanyiko hii tukiomba dua na wewe uwepo, basi ukiitikia amin, Mungu anaitikia dua zako na mashakil yataondokana na wewe na utajiepusha na misukosuko mingi sana. Mungu atufanyie wepesi katika yale ambayo anayaridhia Na tusaidie katika wale ambao tunahitaji msaada wake kusimama katika yaliyokuwa ya haki, athibitishe elimu tunazojifunza katika maisha yetu. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na darasa yetu katika upande wa sharti za swala. Leo tumekamilisha masala ya nguzo za swala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.